Hello guys, leo ninakwenda kukuonyesha trick ambayo ni nzuri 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 sana guys, ambayo utakwenda kuitumia na hiyo itakufanya uweze kufanikiwa katika uchambuzi wa game zako. Lakini uchambuzi wa game ambayo nitakuonyesha hapa, unaweza ukapata either timu moja ikiwa ina odd mbili strong ambayo ikakusaidia wewe kwa siku hiyo ku increase kipato chako. Sawa, kama unavyoona hapo nina hii timu hapa, acha ni nani kidogo. Kuna hii timu hapa ambayo nimempa wa nyumbani ashinde na atoe over 1.5. Hiyo game itoe over 1.5. Odd ndo kama unavyoiona hapo, ina odd 2 ya 20. Sawa, ambayo ni odd nzuri sana endapo ukiitumia game hii tu peke yake na ukaweza kupata matokeo mazuri. Sasa mimi nimeipataje hii? Ndo unatakiwa unisikilize kwa umakini step by step ili uweze kunielewa kwa undani zaidi, kwa sababu nakwenda kukufundisha strategy ambayo itakupa mafanikio kwa asilimia kubwa. Japokuwa katika uchambuzi wa timu unaweza ukachambua vizuri, lakini matokeo yakatoka tofauti na vile wewe ulivyochambua. Lakini usijali kuhusu hilo, kwa sababu ndiyo game zilivyo, kwa sababu hizo ni future. Tunafanya utabiri, tunafanya prediction. Kwa hiyo lazima ujue kwanza prediction huwa ina asilimia. Sawa. Kwanza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, utakuwa wa kwanza wewe kuweza kuipata. Acha tuendelee na mafunzo. Sasa game ambayo nimeichukua ni hii hapa ya Al Masry pamoja na Wadi Degla. Sasa nini ambacho mimi nimekifanya? Hii kwanza hauangalii timu inacheza na nani, bali unaangalia tu game ambayo wewe unataka kuitumia kwa siku hiyo. Kwanza strategy jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nagusa hii game kama hivyo, imefunguka. Sawa. Hapa mimi siendi kuangalia odds. Hapa mimi nakwenda kuangalia strategy. Lazima unielewe kwa makini sana. Baada ya hapo mimi nakuja ili eneo linaloitwa stats. Maana yake ni statistics. Wanasema hivyo. Sasa ukigusa hapo, tuache tusubiri. Kwanza watakuletea current form ambayo wapo nayo sasa hivi, ambayo ndio hii unayoiona hapa, 67%, 73%. Sawa. Sasa hii haitoshi wewe kujihakikishia kwamba wa ugenini huyu ni mzuri kuliko wa nyumbani, kwa sababu hii current form ambayo wapo nayo wameiweka kulingana na performance ambayo wao wanakutana, lakini yawezekana sio wao kwa wao na wengine. Kwa hiyo inawezekana akakutana na timu dhaifu zaidi akapata point, na huyu alikutana na timu ngumu akakosa point au akapata matokeo ambayo sio mazuri sana, basi ikapelekea yeye form ikashuka kwa kiasi fulani. Lakini tukitazama hapa tunaona huyu katika game 5 na huku game 5 ana draw 2, ameshinda 3, ameshinda 3, ana draw 1, amefungwa 1. Kwa hiyo inawezekana kufungwa kwa moja iliyowekwa hapa inawezekana ni tatizo. Sasa ngoja twende tukatazame Al Masry game ambazo yeye ameshinda ni 10. Huyu wa ugenini ameshinda 3. Draw zipo 6. Nisikilize kwa makini sana. Sasa nini tunakwenda kukitazama hapa?
Kitu tunachokwenda kukitazama hapa ni head to head, lakini hizi head to head hakikisha ziwe tano. Yaani ukichukua game ambayo head to head hazijafika tano, achana nayo. Yaani 1, 2, 3, 4, 5, hakikisha ziwe tano, 5. Okay, 5 head to head, hakikisha ziwe hivyo. Alafu nenda katazame huyu aliyekuwa nyumbani. Aliyekuwa nyumbani hapa kwa hii game ni nani? Ni Al Masry, ndio yuko nyumbani. Sasa angalia katika game hizi tano za head to head, je, akiwa nyumbani alikuwa ana uwezo wa kuscore goli ngapi? Nadhani hapo unanielewa kwa makini sana. Ukiona game mbili amescore, game mbili amescore goli zimefika mbili na mechi husika zimetoa over 2.5. Nisikilize kwa makini sana, ikiwemo kati ya hizi head to head wanyu, akiwa ye nyumbani amescore goli mbili na gemu nzima imetoa over 2.5. Hapo nanielewa vizuri sana. Yaani maana yake, ngoja niende kwa mfano labda ili unielewe. Hii aliscore 2-2 ilitoka. Yeye akiwa nyumbani amescore goli mbili. Sawa? Hii hapa akiwa nyumbani yeye alishinda 2-1. Maanake amescore goli mbili. Lakini hizi mbili zote zimetoa over 2.5. Unanielewa vizuri eh? Tafsiri yake kwamba hata gemu ya leo itatoa over 2.5. Sasa sisi tunarudi nyuma hatua moja. Sawa? Tunarudi nyuma hatua moja. Tunachukua wa nyumbani ashinde na atoe over 1.5. Yaani hapo umenielewa sijui? Yaani kwa kutokana na hii na hii, maana tunakwenda kuchagua hivyo. Kitu ambacho tunakuja kujithibitishia, tunakuja kwenye comment ambayo ni hii hapa. Hii ndio sehemu ya mwisho ya sisi kwenda kuprove. Ukishakuja hapa kwenye comment, una hizi vote ambazo zimewekwa, vote prediction ambazo unaziona hapo ni 1713. Katika hizo asilimia 48 amepewa wa nyumbani. Sijui unanielewa hapo? Hii inaenda kukuthibitishia kwamba wa nyumbani tu peke yake ana uwezo wa kuscore goli mbili. Yaani wa nyumbani peke yake ana uwezo wa kuscore goli mbili au na zaidi. Ukiona kuna asilimia 50 hapa, yani inakuwa ina uhakika mkubwa wa yeye kuweza kuscore goli mbili. Hii asilimia 48 manake tayari bado pointi mbili tu kufika kwenye 50. Manake hii game ana uwezo wa kuscore goli mbili na kuendelea. Sasa tunawekaje ushindi? Tunaweka ushindi kwa sababu huyu na huyu, yani draw na hii ya away voti yake zimekaribiana, yani manake 22 na 29, tofauti yake ni ngapi hapo? 5. Manake tayari tunajithibitishia hii game haitatoa sare. Kama haitatoa sare, manake ni nani atashinda? Ni wa nyumbani, lakini atashinda na zitatoka over 1.5 goals. Manake wa ugenini naye ataweza kuscore, either asiscore, lakini huyu wa nyumbani akapata goli zote mbili peke yake. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaweza tukapata odi mbili katika game moja na tukatembea nayo hiyo na ikatupa matokeo sawa. Kama unavyoona hapo, game ni hiyo hapo. Acha nikupe booking code alafu tuone. Hii ndiyo booking code yetu ambayo ni 173 E1F. Ni hapa sawa, ya odi mbili, umeiona.
Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, naomba usubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza wewe kuipata.
Miwani, kengele, bakuli la mitishamba,
Asante.